Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, mada inayohusiana na utoaji takamwili. Takamwili ni dutu zisizohitajika mwilini, zinatokana na michakato ya kemikali ndani ya mwili. Kwamba takamwili hizi ni dutu ambazo hazihitajiki mwilini au matumizi yake ndani ya mwili imeshakwisha, kwanza zinahitajika zitoke nje ya mwili. Kuna aina mbalimbali za takamwili. Kwa hiyo tunaambia kuna aina mbalimbali za takamwili. Takamwili hutokea mwilini. Takamwili hutolewa mwilini kupitia ogani mbalimbali. Takamwili hutolewa mwilini kupitia ogani mbalimbali kwa njia ya jasho, mkojo na hewa. Mrundikano wa takamwili hutengeneza sumu ambayo husababisha madhara mwilini. Vile vile tunaweza kuambia kwamba huo mrundikano wa takamwili nyingi mwilini huweza kurundikana, huweza kutengeneza sumu. Takamwili nyingi zinazoweza kurundikana ndani ya mwili huweza kutengeneza sumu na kuletea mwili madhara. Vyanzo vya takamwili. Vipo vyanzo vingi vya takamwili. Kuna amonia. Amonia ni takamwili inayozalishwa pindi protini za ziada mwilini zinapopunguzwa. Zinapounguzwa amonia ndio hivyo huweza kuzalishwa. Amonia ikikujisanya katika damu hutengeneza sumu, hivyo ni lazima iondolewe mara inapotengenezwa itengenezwapo. Hii ni huondoa sumu ya amonia kwa kubadili kuwa urea. Urea husafirishwa kwa njia ya damu hadi kwenye figo. Mkusanyiko wa takamwili huzichuja na figo hutoka kwenye damu huitwa mkojo. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna baadhi ya seli ambazo ndani ya mwili zikishazalishwa tu, zikizidi au zikipungua huweza, au zikishaunguzwa huweza kuzalisha kubadilika kwa sumu. Na kama zimebadilika sumu zinahitajika zitoke, na kama zimetoka figo zina kazi ya kubadilisha ile takamwili kuwa mkojo, ili ziweze kutoka katika njia ya mkojo, ili zisiweze kuziletea madhara ndani ya mwili. Mkusanyiko wa takamwili zilizochujwa na figo kutoka kwenye damu huitwa mkojo. Mkojo ni mkusanyiko wa takamwili za chumvi chumvi, maji ya ziada na kemikali za mabaki ya dawa. Kwa hiyo tunaambia mkojo ni mkusanyiko wa takamwili za chumvi chumvi, maji ya ziada na kemikali za mabaki ya dawa. Ndio maana mkojo ukilamba kuna ladha ya chumvi chumvi. Kwa sababu nini? Kwa sababu wenyewe umetokana na chumvi chumvi ambazo zimekusanya ndani ya mwili, kemikali tofauti tofauti ambazo zimekusanya ndani ya mwili, ila zinatolewa nje kwa njia ya mkojo. Carbon dioxide ni takamwili inayozalishwa baada ya vyakula kuunguzwa mwilini. Tunaambiwa kwamba carbon dioxide hii ni takamwili ambayo inazalishwa baada ya vyakula mwilini kuunguzwa. Tunajua baada ya vyakula kuunguzwa mwilini ile oxygen inapungua. Kama hivi vile vyakula vinakuwa na hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo kama vinakuwa na hewa ya carbon dioxide, kwa hiyo navyo vinahitaji kutoka nje ya mwili au vinahitaji kuondolewa ndani ya mwili. Chumvi chumvi na kemikali za mabaki ya dawa ni takamwili zinazotokana na vyakula na madawa yaliyotumia pindi tunapougua. Kwa hiyo tunagundua kwamba baadhi ya vyakula na madawa tunayotumia baada ya kuugua navyo hivi husababisha takamwili mwilini. Jasho ni mkusanyiko wa maji na kemikali za chumvi chumvi. Tunaambia jasho ni mkusanyiko wa maji na kemikali za chumvi chumvi. Mfumo wa utoaji takamwili. Mfumo wa utoaji takamwili umeundwa na ogani kuu nne zinazohusika. Mfumo wa utoaji takamwili umeundwa na ogani kuu nne ambazo zinahusika au ndio ogani ambazo zinashughulikia na mfumo huu wa kuweza kutoa takamwili. Ogani hizo ni ini, mapafu, figo na ngozi. Ogani ambazo zipo katika mfumo wa utoaji wa takamwili ni ini, mapafu, figo pamoja na ngozi. Figo zinahusika katika kuchuja damu na kuondoa takamwili kwa njia ya mkojo. Mapafu husika kuondoa hewa chafu mwilini. Ngozi huondoa takamwili kwa njia ya jasho. Hii ni huondoa takamwili mbalimbali hususan zenye sumu kwa njia ya kuziharibu. Kwa kuna zoezi ambalo tutafanya ambalo linatokana na hili swala zima la takamwili ambazo tumejifunza hapo juu. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo huundwa na figo, mirija ya ureta, kibofu na mkojo, kibofu cha mkojo na urethra. Tunaona hapa, huu ndio mfumo wa mkojo wenyewe. Huu ndio mfumo wa mkojo. Hichi ndicho kibofu ambacho tumeona kama juu, hiyo ndio figo.
Huu ndio urethra na huu ndio ureta. Kwa hiyo tumeona huu ndio mfumo wetu wa mkojo ambao upo kwa kila binadamu, huu upo, ambao huu ndio mfumo ambao unatumika kuweza kukamilisha shughuli zote ili mkojo uweze kutoka nje ya mwili. Tuanze kuangalia sehemu ya kwanza ya figo ambayo ndio hii. Tuanze kuichunguza sasa figo. Figo ni ogani iliyo nyuma ya fumbatio yenye umbo mfano wa punje ya harage. Figo zinahusika katika kuondoa urea, chumvi chumvi, kemikali za mabaki ya madawa na maji ya ziada kwa ajili ya mkojo. Mamalia ana figo mbili, moja upande wa kulia wa uti wa mgongo na pili upande wa kushoto. Kazi ya figo ni kuchuja damu yenye taka mwili. Kila figo ina vishipa vya ateri ya renali inayoingiza damu kutoka kwenye moyo kupitia kwenye vishipa vya aorta. Pia ina mshipa wa vena ya renali huondoa damu kutoka kwenye figo na kurudisha kwenye moyo kupitia vishipa ya vena cava. Damu yenye oksijeni inayoingia kwenye figo kupitia ateri ya renali huchujwa na kuondoa takamwili zenye urea na chumvi chumvi. Kwa hiyo tunagundua kwamba damu ambayo inakuwa na oksijeni, damu yenye oksijeni iliyoingia kwenye figo hupitishwa kwenye ateri ya renali. Baada ya kupitishwa kwenye ateri ya renali huweza kuchujwa na kuondoa takamwili zenye urea ya chumvi chumvi. Kemikali za masalia ya damu, ya dawa na maji ya ziada pia huchujwa kama takamwili. Kwa hiyo tunagundua kwamba kemikali za masalia ya dawa na maji za ziada pia huchujwa. Tuangalia takamwili zilizochujwa na figo kwa ujumla huitwa mkojo. Kwa hiyo tunagundua kwamba takamwili ambazo zinachujwa na figo huitwa mkojo. Uleta ni mrija. Kwanza uleta ni mrija utokao kwenye figo hadi kwenye kibofu. Kwa hiyo tunaambiwa huu uleta ni mrija. Uleta ni mrija ambao unatoka kwenye figo. Ni huu hapa, uleta ni huu mrija ambao unatoka kwenye figo hadi kwenye kibofu. Kwa hiyo uleta ni mrija unaotoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Kazi ya uleta ni kupitisha mkojo toka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo tunagundua kazi ya uleta kwamba ni kupitisha mkojo kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo ni mfuko unaokusanya mkojo uliotoka kwenye figo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kibofu cha mkojo ni mfuko ambao unakusanya mkojo ambao umetoka kwenye figo. Baada ya kibofu cha mkojo kujaa, misuli ya kibofu cha mkojo husinyaa na kusukuma mkojo nje kupitia urethra. Urethra ni mrija unaotoa mkojo nje kutoka kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo tunaambiwa urethra huu ni mrija ambao unatoa mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo kwenda nje. Wakati wa baridi, kiasi kikubwa cha mkojo cha maji pamoja na chumvi chumvi hutolewa kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo tunaambiwa wakati wa baridi kiasi kikubwa cha maji na chumvi chumvi ndani ya mwili hutolewa kwa njia ya mkojo. Hivyo rangi ya mkojo huwa angavu. Wakati wa joto maji na chumvi chumvi hutolewa kwa wingi zaidi kwa njia ya jasho. Kwa hiyo tunagundua na wakati wa jasho, wakati wa joto maji mengi na chumvi chumvi huweza kuondolewa kwa njia ya jasho. Hali hii husababisha mkojo kuwa na kiasi kikubwa cha urea ikilinganishwa na kiasi cha maji. Kwa hiyo katika hali hii mkojo unakuwa na kiasi kikubwa cha urea ukilinganisha na kiasi cha maji. Hivyo hupa mkojo rangi ya manjano au kahawia. Mara nyingi rangi ya mkojo wa asubuhi huwa manjano au kahawia. Hii kutokana na maji mengi hutumika kwenye mfumo ya mwili wakati wa usiku. Hii yote inatokana kwa sababu gani? Mifumo ya mwili inapotumika usiku. Kwa hiyo ndio uweza kupelekea huo mkojo kuwa na rangi hiyo ya njano au kahawia. Kazi ya kufanya: kuchunguza sehemu za mfumo wa mkojo. Kuchunguza sehemu za mfumo wa mkojo. Angalia na chunguza kielezo namba 2 kisha baini sehemu za mfumo wa mkojo wa panya. Kwa hiyo tumepewa hapa kielezo namba 2 ambacho ndio hichi kinaonesha mfumo wa panya. Kwa hiyo tumeambiwa tuchunguze hizi sehemu afu tuweze kubaini mfumo wa panya. Kielezo namba 2, mfumo wa mkojo wa panya. Kasoro katika figo. Tuanze kuangalia sasa kasoro katika figo. Figo inaweza kuathirika na kusababisha hitilafu katika utoaji wa takamwili. Kuna kasoro mbalimbali ambazo husababisha figo kushindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanachangia figo kushindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Kasoro hizo ni pamoja na kuharibika kwa mishipa ya renali, uwepo wa mawe katika figo na kiwango kidogo cha damu inayoingia kwenye figo. Kasoro nyingine ni upungufu wa maji na maambukizi katika njia za mkojo. Dalili za figo kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yakitokea ujue kwamba katika figo yako kunakuwa na kasoro. Je, hizo kasoro utazionaje au utazitambuaje? Kwa hiyo kuna dalili ambazo ukizigundua au ukiziona ujue kwamba katika figo yako kuna kasoro ambazo zimetokeza. Dalili ya kwanza kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi ni pamoja na kuhisi maumivu nyuma ya fumbatio au sehemu ya chini ya mgongo. Kwa hiyo unapokuwa unahisi maumivu sehemu ya chini ya mgongo, unajua kwamba hapa kutakuwa na hitilafu katika figo yako. Dalili nyingine ni kutoka na damu katika njia za mkojo na maumivu wakati wa kukojoa. Unaweza ukatoka na damu wakati wa kukojoa, unapotoka na damu kwenye njia za kukojoa au hivyo maumivu wakati wa kukojoa, ukapata maumivu wakati wa kukojoa. Kwa hiyo utajua kwamba hapa kuna changamoto au kuna hizi ni dalili ambazo inaonyesha kasoro katika figo zako. Vile vile rangi ya mkojo kubadilika na mwili hasa miguu kuvimba. Kwa hivyo vile tunaweza kuambia hali ya mkojo kubadilika, mkojo unabadilika, na sivyo tena. Dalili nyingine ambayo inapelekea kujua kwamba figo yako ina matatizo ni mwili kuweza kuvimba, miguu kuweza kuvimba. Kuna zoezi hapa ambalo linahusiana na hii figo. Utafanya zoezi hili kupima umeelewa nini au umejifunza nini kuhusiana na hii swala zima la figo. Tutaangalia kipengele cha pili ambacho ni mapafu. Mapafu ni mojawapo ya ogani zinazounda mfumo wa upumuaji na utoaji takamwili. Kwa mapafu ni mfumo ambao mapafu ni moja ya ogani ambazo ndio mfumo wa upumuaji na utoaji takamwili. Takamwili zitolewazo na mapafu kwa njia ya upumuaji ni carbon dioxide na maji katika hali ya mvuke. Kwa hiyo tunagundua mapafu inatoa takamwili kama vile carbon dioxide na maji, lakini maji hayo hutolewa kwa njia ya mvuke. Kazi ya kufanya kuchunguza takamwili zitolewazo kupitia mapafu. Mahitaji: kioo, kitambaa chepesi cha rangi nyeusi. Hatua: sogeza kioo karibu na mdomo au kinywa. 2. Pumua. Pumulia kioo. Je, kinatokea nini? Baada ya kusogeza kioo karibu, pumulia, utaona kimetokea kinini. Namba 3, endelea kupumulia kioo kwa muda wa dakika 1. Je, unaona nini kimetokea? Matokeo: baada ya kupumulia kwenye kioo, hali ya ukungu huonekana na hatimaye maji kwenye uso wa kioo hutokea. Kwa hiyo tunagundua kwamba baada ya kupumulia kioo kwa muda wa dakika 1, hali ya ukungu hutokea, na baada ya ukungu hutokea maji. Hewa tunayopumua inakuwa na maji ambayo hutokea kwa njia ya mvuke. Kwa hiyo hewa ambayo tunaitoa wakati wa kupumua hutokea kwa njia ya maji, lakini unakuwa katika mvuke. Hali ya ubaridi hupooza mvuke na unaotoka kwenye kioo na ugeuza kuwa matone ya maji. Kwa hiyo ile hali ya ubaridi ambayo inaenda kuweka kwenye kioo, inaenda kwenye kwenye kioo, hugeuza ile mvuke na kuwa matone ya maji. Binadamu huvuta hewa safi ya oksijeni ambayo husafirishwa hadi kwenye viriba hewa. Binadamu huweza kuvuta hewa safi ya oksijeni ambayo inasafirishwa hadi kwenye viriba hewa. Kutoka kwenye viriba hewa, oksijeni huingia kwenye damu na usafirishwa hadi kwenye seli. Ndani ya seli, oksijeni huunguza vyakula aina za wanga, sukari, mafuta na kutoa nishati ya carbon dioxide na maji. Kwa hiyo tunagundua kwamba oksijeni inaanza kuunguza vyakula ndani ya seli, ambapo vile vile baada ya kuunguza hutoa nishati, carbon dioxide na maji. Carbon dioxide na maji husafirishwa na damu hadi kwenye viriba hewa ambapo hutolewa nje. Kwa hiyo tunagundua kwamba carbon dioxide na maji husafirishwa na damu hadi kwenye viriba hewa ambapo baadaye huweza kutolewa nje. Kazi ya kufanya: kuchunguza hewa inayotolewa kutoka kwenye mapafu. Kuchunguza hewa ambayo inatolewa kutoka kwenye mapafu. Mahitaji: neli jaribio 2, bomba la sindano na sindano, mirija, koki 2 zenye matundu na maji ya chokaa. Hatua: chukua neli ya jaribio 2, zipe majina A na B. Namba 2, weka maji ya chokaa yaliyochujwa nusu ujazo kwenye neli A, jaribio A na B. 3, unganisha vifaa kama inavyoonyeshwa kwenye kielelezo 3A, 3B na 3A. Kwa hiyo tutaunganisha vifaa kama tunavyoonekana hapo kwenye vifaa 3A na 3B. 4, tumia mrija uliogusa maji ya chokaa kwenye jaribio A kuingiza pumzi kutoka mdomoni kwenda kwenye maji ya chokaa. 5, endelea na hatua ya 4 kwa muda wa dakika 2 mpaka uone mabadiliko.
Sita, tumia bomba la sindano kuingiza hewa kwenye neli B kwa kuunganisha bomba hilo kwenye mrija uliogusa maji ya chokaa. Saba, endelea na hatua ya sita kwa muda wa dakika 2. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza huku utatumia mdomo, huku utatumia bomba la sindano kuweza kuingiza hiyo hewa. Kielezo namba 3, hewa inayotolewa nje kupitia mapafu. Matokeo yake sasa, matokeo ya hilo jaribio, maji ya chokaa kwenye neli jaribio 3A yatabadilika na kuwa na rangi ya maziwa. Kwa hiyo tunaona maji ya kwanza yatabadilika na kuwa rangi ya maziwa. Maji ya chokaa kwenye neli jaribio 3B yataendelea kuwa na rangi yake ya awali. Kwa hiyo na maji ya pili ambayo tutakuwa tumeingiza kupitia hewa kupitia sindano hayataweza kubadilika. Matokeo haya yanaonyesha kuwa pumzi inayotoka mdomoni kupitia kwenye mrija hadi kwenye maji ya chokaa huwa na kiwango kikubwa cha carbon dioxide. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii hewa ambayo inatoka mdomoni inakuwa na kiwango kikubwa cha carbon dioxide. Vile vile hewa inayotokana katika bomba la sindano inakuwa na kiwango kidogo cha carbon dioxide. Kwa hiyo tunaambiwa kutokana na ile jaribio katika bomba la sindano kunakuwa na kiwango kidogo cha carbon dioxide. Kwa hiyo hewa inayotoka kwenye mapafu ina kiasi kikubwa cha carbon dioxide na hewa tunayovuta kutoka kwenye mazingira ina kiwango kidogo sana cha carbon dioxide. Kwa hiyo tunagundua kwamba hewa ambayo tunaitoa ndani ya mapafu inakuwa na kiwango kikubwa cha carbon dioxide na hewa ambayo tunaivuta inakuwa na kiwango kidogo sana cha carbon dioxide. Tuone sasa kasoro katika mapafu. Utoaji taka mwili kupitia mapafu unaweza kuathirika kutokana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo inaweza kuathirika kutokana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji, matumizi ya tumbaku na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tumeona haya ni mambo ambayo yanaweza kupelekea kasoro mbalimbali katika mfuko, katika mapafu. Uvutaji wa sigara na hewa chafu kutoka viwandani husababisha magonjwa mbalimbali, mfano kansa ya mapafu na kifua kikuu, ambao huathiri utendaji kazi wa mapafu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tuna zoezi hapa ambalo linahusiana na hilo swala zima la jaribio hilo la mapafu. Tuangalie kipengele cha pili, ngozi. Ngozi ni ogani kubwa zaidi inayofunika mwili. Ngozi ni ogani kubwa zaidi inayofunika mwili. Katika mwili wa binadamu umeweza kufunikwa na ngozi katika kila sehemu au kila eneo mwili wa binadamu, kasoro zile sehemu ambazo zinakuwa na matundu, ila sehemu zingine zote zimeweza kufunikwa na ngozi. Ngozi ina sehemu kuu mbili, sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Ngozi ina sehemu kuu mbili, sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Tuanze kuangalia sehemu ya ndani. Sehemu ya ndani ina mishipa ya damu, neva za fahamu, tezi jasho na tezi za mafuta. Sehemu ya nje ina vitundu vya kutolea jasho. Sehemu ya nje hii ndio muonekano huu wa nje wa ngozi. Muonekano huu wa nje wa ngozi, sema hizi ndio sehemu za nje ya ngozi, na sehemu za ndani ni muonekano wa ndani wa hiyo ya ngozi. Muonekano wa ndani wa sehemu za ngozi. Jasho ni mkusanyiko wa taka mwili mbalimbali ambazo ni maji, chumvi, kiwango kidogo cha urea, asidi ya urea na mabaki ya kemikali za dawa. Utoaji taka mwili hufanywa na tezi jasho kwa kushirikiana na vishipa vya damu inayozunguka tezi. Tendo la kutoa jasho huongozwa na mfumo wa fahamu usio wa hiari. Hivyo basi hutegemeaji hali ya mazingira ya ndani na nje ya mwili. Kazi ya kufanya: kuchunguza takamwili zitolewazo kwa njia ya ngozi. Hapa tunaweza kuchunguza takamwili ambazo zinatolewa kwa njia ya ngozi. Hatua: fanya zoezi la kukimbia au kurukaruka kwa muda wa dakika 3 au zaidi. Kwa hiyo utafanya zoezi la kukimbia au kurukaruka kwa muda wa dakika 3. Unaulizwa, je, nini kimetokea baada ya kufanya hilo zoezi lako la kukimbia au kurukaruka kwa muda wa dakika 3, kilitokea nini katika ngozi yako au ya uso? Baada ya kurukaruka au kukimbia, kilitokea nini katika ngozi yako ya uso? Namba 2, tumia kitambaa chepesi cha rangi nyeusi kufuta maji yaliyo juu ya ngozi ya uso wako. Kwa hiyo baada ya kurukaruka au kukimbia, tumia kitambaa chepesi kufuta yale maji ambayo yapo juu ya ngozi ya uso wako. Tatu, weka kitambaa hicho juani kwa muda wa dakika 10 hadi 15. Tuambie weka kitambaa hicho juani kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 15. Unaulizwa, je, nini kimetokea au nini unaona? Angalia kielezo namba 4, kisha fanya zoezi la 4.
Hapa hii ndo kielezo namba 4, utoaji takamwili kwa njia ya ngozi. Kwa hiyo kwenye kielezo namba 4 hapa anatuonyesha jinsi gani utoaji wa takamwili katika ngozi. Hivi ndio vinyoleo ambavyo hapa kuna matundu ambayo haya matundu ndio huweza kutoa jasho mwilini. Hii ndio mzizi wa hivi vinyoleo. Hii mifumo ya fahamu, hii mishipi ya damu, hii sehemu ya kati ya ngozi. Kwa hiyo tumeona hapa, hiyo ndio mfumo wetu wa ngozi ulivyo, na hizi ndio sehemu ambazo za kutolea takamwili hiyo ya jasho hutolewa kwa njia ya vinyoleo. Tuone kasoro katika ngozi. Ngozi inaweza kuathirika na kusababisha hitilafu kutoka katika utoaji wa takamwili. Kuna kasoro mbalimbali ambazo husababisha ngozi kushindwa kutoa takamwili au kufanya kazi yake kwa usahihi. Kasoro hizo ni pamoja na kuziba kwa matundu ya kutolea jasho. Ngozi inaweza ikaziba matundu ambayo ya kutolea jasho. Kama matundu ya kutolea jasho yameziba, itakuwa ni vigumu kuweza kufanya tendo lako la utoaji takamwili kupitia njia ya ngozi, kwa kuwa hakutakuwa na njia ya hizo urea au njia ya maji kuweza kutoka kwa njia ya jasho, kwa kuwa matundu hayo yatakuwa yameziba. Kasoro nyingine ni magonjwa ya ngozi kama vile kansa ya ngozi, mba, majipu na mapunye. Uchafu wa mwili hupelekea matundu ya kutolea jasho kwenye ngozi kuziba na kuathiri utoaji wa takamwili. Kuna zoezi la nne hapa ambalo linahusiana na hiyo utoaji takamwili kwa njia ya jasho. Tuangalie kipengele cha kufuata ambacho ni ini. Ini ina kazi nyingi katika mwili wa binadamu. Moja ya kazi ya ini ni kugeuza seli hai nyekundu za damu zilizokufa kuwa rangi za nyongo, ambazo husababisha rangi za nyongo kuwa rangi ya manjano. Kwa hiyo kazi ya ini ni kuweza kugeuza seli hai nyeupe nyekundu za damu, seli hai nyekundu za damu zilizokufa kuwa rangi za nyongo. Rangi hizo huingia kwenye njia ya chakula na baadaye huchanganyika na kinyesi. Kwa hiyo rangi hizo ambazo zitaingia kwenye chakula na baadaye huweza kuchanganyika na kinyesi. Vile vile ini ni ogani pekee yenye uwezo wa kupambana na kuondoa kemikali za sumu zinazozalishwa mwilini au zinazoingia mwilini. Kwa hiyo ini ndio ogani pekee ambayo inaweza kupambana na sumu ambazo zinaingia mwilini au zinazoshambulia mwili. Mifano ya sumu hizo ni pamoja na pombe na dawa. Unapotumia pombe au dawa, hizi ni sumu ambazo zinaingia mwilini. Kwa hiyo zinapoingia mwilini zinaenda kupambana na ini. Hii ndio ini yetu. Hili ni ini, alafu hapa ni nyongo. Kielezo namba 5 ni mfuko wa nyongo. Kielezo namba 5 ni mfuko wa nyongo. Kielezo namba 5 kinatuonyesha hapa. Kielezo namba 5 ni mfuko wa nyongo na ini. Hili ndio ini lenyewe, alafu huu ndio mfuko wa nyongo. Kasoro katika ini. Utoaji takamwili kupitia ini unaweza kuathirika kutokana na matumizi mabaya ya dawa, kemikali na pombe. Kwa hiyo matumizi mabaya ya dawa, kemikali na pombe huweza kusababisha kasoro katika utoaji wa takamwili kwa njia ya ini. Matumizi ya dawa na kemikali kupita kiasi husababisha ini kufanya kazi ya ziada, kuondoa sumu mwilini, hatimaye kushindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo endapo utatumia matumizi ya dawa au kemikali ambazo zimepita kiasi, ini itashindwa kufanya kazi zake. Itakuwa inafanya tu kazi za kuzuia hizi sumu zingine zisisambae, lakini kazi zake husika hazitafanya. Unywaji wa pombe nyingi au mara kwa mara husababisha ini kushindwa kufanya kazi ipasavyo. Vile vile unywaji wa pombe nyingi au mara kwa mara inasababisha ini kushindwa kufanya kazi. Umuhimu wa mfumo wa utoaji taka mwili. Tuangalie umuhimu wa mfumo wa utoaji taka mwili. Mfumo wa utoaji taka mwili huwezesha kuondoa sumu mwilini. Sumu hizi zikibaki mwilini hupunguza ufanisi wa mfumo mingine ya mwili kufanya kazi ipasavyo. Pia mfumo huu husawazisha kiwango cha maji na chumvichumvi mwilini. Seli hai za damu baada ya kufa ni lazima ziondolewe kwenye damu ili zijirekebishe, ili zisiweze kuleta madhara. Kwa hiyo kama seli hai zimeshakufa zinabidi zitolewe nje ya mwili ili zisiweze kuleta madhara. Kujadili yafuatayo katika vikundi. Moja, kasoro mbalimbali katika mfumo wa mkojo. Mbili, magonjwa mbalimbali yanaweza kuathiri figo, ngozi na mapafu. Tatu, mitindo mbalimbali ya maisha inaweza kusababisha kasoro kwenye mfumo wa utoaji taka mwili. Nne, mambo yanayosababisha au kuwezesha mfumo wa utoaji taka mwili vizuri.
Baada hapo kuna zoezi kutokana na huu mfumo wa utoaji taka mwili. Tuangalie kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele kinatuonesha mitindo ya maisha inayosababisha kasoro katika mfumo wa utoaji taka mwili. Utoaji taka mwili unaweza kuathirika kutokana na jinsi tunavyoendesha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo utoaji taka mwili unaweza kuathirika kutokana na namna tunavyoweza kuendesha maisha yetu ya kila siku. Mitindo ya maisha inaweza kuathiri na kusababisha kasoro katika mfumo wa upumuaji katika maisha yetu ya kila siku. Mfumo wa utoaji taka mwili ni pamoja na kunywa pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, uvutaji wa tumbaku, matumizi ya dawa, matumizi ya kemikali bila kuzingatia maelezo ya daktari au wataalamu, na vile vile kutozingatia usafi wa mwili na mazingira. Vile vile matumizi ya vipodozi vyenye kemikali, kutokunywa maji ya kutosha na kutofanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo usipofanya mazoezi mara kwa mara, mfumo wa utoaji taka mwili unaweza kuathirika. Huwezi kuathiri mfumo wa utoaji taka mwili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ukiyafanya au na mambo ambayo ukiyafanya unapelekea kwa kiasi kikubwa kuweza kuathirika kwa mfumo wa utoaji taka mwili ndani ya mwili wako. Tuone jinsi gani tutaweza kuepuka hizo kasoro katika mfumo wa utoaji, katika utoaji taka mwili. Ili mfumo wa utoaji taka mwili usiathirike, ni vyema kuepuka mitindo ya maisha yasiyofaa kwa kuzingatia mambo yafuatayo: kuepuka kunywa pombe kupita kiasi, kuepuka uvutaji wa sigara, kuepuka uvutaji wa tumbaku, aidha kuepuka matumizi ya dawa bila kufuata maelekezo na ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. Kuzingatia usafi wa mwili na mazingira ni njia mojawapo ya kuepuka hizo kasoro. Kutotumia vipodozi vyenye kemikali zenye sumu, kunywa maji ya kutosha na kufanya mazoezi ya viungo mara kwa mara, na kutochangia nguo na vitana ili kuepuka maambukizi ya magonjwa ya ngozi. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Utafanya zoezi ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini kutokana na hili somo letu la leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.